La tahsudu ahadan linicmati ataha Allahu lahu, usimfanyie husda yoyote yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku neema, amempa neema. Fa anta la ta'lamu madha akhadha Allahu minhu, na wewe hali ya kuwa hujui ni kitu gani amekichukua Mwenyezi Mungu kwake, kwa huyo mtu. Wala tahzan idha akhadha Allahu minka shay'an, na usihuzunike pindi Mwenyezi Mungu akichukua kitu kutoka kwako. Fa anta la ta'lam, na wewe hujui madha sayu'tika Allahu badalan, hali ya kuwa hujui ni kitu gani Mwenyezi Mungu atakupa badala ya kile kitu ambacho amekichukua. Huenda kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekichukua kutoka kwako kitakudhuru, hajakichukua hivi hivi. Kwa hiyo usihuzunike, la tahzan ala hadha, usihuzunike kwa hicho kitu, kwa hiki kitu usihuzunike, kiasi ambacho kwamba hujui kwamba Mwenyezi Mungu amekichukua, lakini atakupa nini chengine. Na siku zote katika maisha kila kitu kikikutokea, faqul alhamdulillahi rabbil alamin, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akichukua kitu kutoka kwako, sema alhamdulillahi rabbil alamin, fashkuru lillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akikupa kitu chochote kile, kiwe kidogo kiwe kikubwa, faqul alhamdulillah, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Na Mwenyezi Mungu akimpa mwenzio kitu chochote kile, faqul alhamdulillahi rabbil alamin, sema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kuwa amempa mwenzangu hali ya kuwa mwanzo alikuwa hana. Kwa hivyo tusifanyiane husda kwa vile vitu ambavyo wamepewa wenzetu, na hivyo hivyo tusihuzunike kwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavichukua kutoka kwetu. Na vile vile hatutambui kwamba Mwenyezi Mungu amechukua hivi vitu kutoka kwetu, hali ya kuwa hatujui atatupa kitu gani chengine. Faqul alhamdulillahi rabbil alamin, daiman, siku zote sema alhamdulillahi rabbil alamin.